Neno la Mungu linaonyeshana there are times you could have good news. Unaweza kuwa na habari njema ambayo ni ya mtu fulani, ufai kukaa nayo. The Bible says, Biblia inasema, when you have good news, blessed are the people who takes good news on the mountain. Si ni kweli? Ukiwa na habari njema ya mtu, mpe that time because you don't know the next minute. Right? So we have good news. Na ni good news kwetu kwa sababu we feel it's good, ni kitu muhimu kwetu kwamba tulisimama hapa abruptly kwa haraka, nikawambia she was sick, alikuwa mgonjwa na ugonjwa wake ulitusumbua sana, na mkasema, mkakubali, mkatusikiza na mkatushika mkono, si ni kweli? Sasa mkasema, wengine wakasema hata tuko tayari kuenda na nyinyi popote pale mtaenda katika hivi vita. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu you are prepared, mlikuwa tayari kutusaidia kupigana vita, lakini wakati tumefika pale kwa uwanja tumekuta Mungu amepigana vita. Wewe ungesema aje? Are those not good news? Kuna watu walienda vitani wakakuta Mungu ashamaliza adui. Those people went back to praise God and to thank God, right? Sasa nyinyi mulikuwa tayari nyuma yetu tuende vita, na tumeenda tukakuta Bwana ametupigania vita. Jameni, hivyo mumekuwa tayari kupigana pamoja na sisi. The time to come and thank God, will you not be together with us? Alipeleka juzi, amepeleka habari, ile report ni habari ya daktari, akaipeleka pale Kenyatta. Sisi tulipopewa hiyo habari tulisema acha tujisomee na tujiinterpretie. Tulipointerpret we were very afraid, juu hakuna kitu tuliona kizuri kwa hiyo habari. Kumbe ni kama habari ya daktari ilikuwa inasomwa hivi, sisi tunasoma hivi. So tulikuwa na uoga. Tulipoipeleka pale, she was declared free of cancer. She is no more cancer. Can we clap God? Let me tell you, nimepigana for 5 good years mpaka ikafika nikalemewa. Pale nililemewa, kumbe where I was not able to fight, God began there. So wakati nimepata kanguvu tena kurudi hospitali, I found Jehovah did it for us. We are thankful. Mungu huyo, na msifikirie everybody ama kanisa lolote liko hivyo mko. You are different, na Mungu awabariki. Asante.
Amemaliza. Mimi nilifurahi, I'm still happy. Nilitembea mguu kutoka hospitali hadi town. I almost walked on foot hadi huku Regen, nikakumbuka kuna gari. I was happy. Mungu awatendee mema kwa huo moyo. Nitakuja siku moja, najua kanisa itanipa nafasi, nitawasimulia hadithi yote ya safari hii. Asanteni.